Mambo yanazidi kuharibika zaidi nchini Kenya, huku GenZ wakitoa onyo kali kwa DIG Lagat pamoja na serikali yake Rais William Ruto kusema kwamba anafaa aweze kukamatwa kuhusiana na mauaji ya mwenda zake Albert Ojwang. Mtazamaji, mambo yanazidi kuchemka zaidi. GenZ siku hii ya leo wameweza kuandamana kwa wingi huku wamebeba mabango yaliyoandikwa Justice for Albert Ojwang. Licha ya DIG Lagat kuweza kujiuzulu siku ya jana, mtazamaji, bado GenZ hawajaridhika. Wanataka serikali iweze kumchukulia hatua za kisheria DIG Lagat kwa kuhusikana na kifo cha marehemu Albert Ojwang. Mtazamaji, mambo si mazuri jijini Nairobi. Tunaona kwamba baadhi ya barabara kuu za kuelekea CBD zimeweza kufungwa na vijana wenye hasira wameonekana wakiwa wamebeba mabango yaliyoandikwa Justice for Albert Ojwang, mengine yameandikwa Ruto must go. Mtazamaji, ndivyo hali ilivyo katika mji wa Nairobi, huku wengi wakisema kwamba lazima haki itaweza kutendeka. Karibu hapa ni Tany Digital. Iwapo ni mara yako ya kwanza mtazamaji, jiunge nasi kwa kusubscribe. Fahamu kwamba licha ya DIG Lagat kuweza kujiuzulu siku ya jana, GenZ wametoa onyo na kusema kwamba muuaji anafaa kukamatwa. Nafahamu mtazamaji, DIG Lagat ndiye aliyetoa amri Bwana Albert aweze kukamatwa, na mtazamaji, usiku huo huo akaweza kuangamia ama akaweza kuuawa, jambo ambalo mtazamaji limeweza kupelekea hawa ambao ni GenZ kusema kwamba serikali imezidi na mahali ambapo tumefikia, wanataka haki iweze kutendeka au wataweza kuandamana juma hili lote hadi wakati ambapo familia ya Albert itaweza kupata haki yao. Karibu kwa mara nyingine, iwapo ni mara yako ya kwanza mtazamaji, kuna kidude kilichoandikwa subscribe kiliko chini ya video, weza kukibonyeza mtazamaji ili uwe mmoja wetu. Kwa upande mwingine mtazamaji, kuna baadhi ya mambo ambayo yanazidi kuendelea ambayo yamezidi kukera sana vijana, hususan wale waliopo katika kaunti ya Nairobi na wanaharakati kwa jumla wameweza kusema enough is enough. Na mtazamaji, wakati huu tunaona kwamba mji wa Nairobi mambo si mazuri. Mtazamaji, kwa nini GenZ wanaandamana na ni kwa nini wana machungu zaidi? Mtazamaji, kuna baadhi ya taarifa ambazo ziliweza kutokea pindi tu Albert Ojwang alipoweza kufariki. Tunafahamu kwamba mkuu wa kituo cha polisi cha Central aliweza kusema kwamba Albert aliweza kujigongesha katika kuta za seli alipokuwa amefungiwa, hivyo basi mtazamaji akawa na majeraha ya uso. Lakini mtazamaji, baada ya upasuaji wa maiti yake Albert, ukweli uliweza kubainika kwamba aliweza kusukumiwa mateso mtazamaji, na akaweza kuwa na internal bleeding, na hivyo basi ikapelekea Albert kuweza kupoteza maisha yake. Kwa upande mwingine mtazamaji, ushahidi kutoka kwa kamera za CCTV uliweza kufutiliwa mbali, jambo ambalo mtazamaji liliweza kutia machungu sana GenZ kusema kwamba serikali hii mahala ambapo imefika mambo hayataweza kuwa jinsi yalivyo, na hivyo basi ni wakati mwafaka wa kuweza kutetea haki za wale watu ambao hawana hatia, na hivyo basi mtazamaji, mmoja wao akiwa ni marehemu Albert. Tunafahamu kwamba mtazamaji, siku ya jana kuna baadhi ya maafisa wa usalama ambao walikuwa wameshtakiwa kwa kuweza kushirikiana ili kuweza kumwangamiza Albert Ojwang. Lakini mtazamaji, mmoja wao aliweza kusimama na akaweza kusema ukweli wote, jinsi ambavyo Albert alivyoletwa hadi jinsi ambavyo alivyofariki. Na mtazamaji, ni jambo ambalo linazidi kuwakera Wakenya. Mtazamaji, ukweli wa maneno ni kwamba Albert Ojwang alikuwa ameweza kukamatwa kwa kuweza kuchapisha chapisho moja katika mtandao wa X jinsi ambavyo serikali inashirikiana ili kuweza kukusanya hongo kupitia kwa DIG Lagat na wale maafisa wa usalama wa cheo cha chini. Lakini mtazamaji, jambo la kushangaza ni kwamba kwa nini maafisa wa usalama wa ngazi za juu kuweza kumkamata mwanaharakati Albert na kuweza kuamuru aweze kufunzwa adabu na mtazamaji hatimaye aweze kunyamazishwa. Hii ni mojawapo ya mambo ambayo mtazamaji yanazidi kuchipuka, huku wengi wakisema kwamba serikali hii imeweza kujawa na maovu sana. Fahamu kwamba mtazamaji, siku chache zilizopita kuna taarifa ambazo ziliweza kuchipuka mtandaoni zikisema kwamba Albert hakuwa anafaa kuweza kuangamizwa.
Albert alikuwa anafaa kuweza kuteswa na mtazamaji kuachiliwa ili iwe funzo kwa wengine. Lakini mtazamaji, mambo yakawa mrama na Albert Ojwang akaweza kuuawa. Na mtazamaji, cha kushangaza, aliweza kuuawa akiwa katika mikono ya maafisa wa usalama. Maafisa ambao mtazamaji wanatakiwa kuweza kulinda haki ya mwananchi wa kawaida waliweza kumwangamiza Albert. Na mtazamaji, IPOA ikaweza kutoa orodha ya maafisa watano ambao waliweza kushirikiana ili kuweza kumwangamiza Albert Ojwang. Lakini mmoja wao mtazamaji akasema kwamba anasingiziwa, na hivyo basi hiyo ni njia mojawapo ya kuweza kufanya cover up ili mkubwa ambaye alitoa amri si mwingine bali ni DIG Lagat asiweze kukamatwa. Siku hii ya leo mtazamaji, GenZ wamesema kwamba lazima haki iweze kutendeka. Lazima DIG Lagat aweze kukamatwa na kuchukuliwa hatua za kisheria, jambo ambalo mtazamaji linazidi kuweza kuwakera GenZ na hivyo basi kupelekea kuweza kutoa taarifa kwamba watakuwa wakiandamana siku baada ya nyingine hadi ule wakati ambapo haki itaweza kutendeka. Mtazamaji, kwa nini GenZ waseme kwamba wataandamana juma lote? Number 1, fahamu kwamba huyu ambaye ni waziri wa usalama Bwana Kipchumba Murkomen amesemekana kwamba ameweza kuzembea kazini. Kazi imeweza kumshinda, na hivyo basi baadhi ya maseneta wameweza kumkashifu kumwambia kwamba hafai kuwa katika ngazi hiyo. Kazi hiyo kama waziri wa usalama haimfai, na hivyo basi hajui anachokifanya ofisini. Jambo la pili, mauaji ya GenZ ambao hawana hatia yoyote. Rigathi Gachagua siku chache zilizopita aliweza kutoboa siri kuhusiana na kikosi cha maafisa 101 ambacho kimeteuliwa na rais ili kuweza kuwanyamazisha baadhi ya wale watu wanaojaribu kuweza kuianika serikali na kutoboa siri za serikali, ikiwemo kuweza kuikosoa na kuweza kusema mambo ambayo yanakinzana na yale na vile vitu ambavyo serikali inazidi kufanya. Mmoja wao mtazamaji ni Albert Ojwang, na siri ziliweza kuchipuka jinsi ambavyo kikosi hicho kiliweza kutumwa ili kuweza kumkamata Albert, kuweza kumsukumia mateso na hivyo basi kuweza kuficha ule ushahidi. Na ushahidi wa kwanza ambao uliweza kufichika ni kutoka kituo cha polisi cha Central. Lakini mtazamaji, GenZ hawalali, waliweza kufanya juu chini na kupata ushahidi kutoka kwa kamera za CCTV za hospitali ya rufaa ya Mbagathi, jambo ambalo mtazamaji limeweza kuibua hisia mseto kati ya Wakenya wakisema serikali hii haifai kuliongoza taifa la Kenya. Mtazamaji, kile ambacho bado kinazidi kuwakera Wakenya ni kwamba taarifa ambazo ziliweza kutolewa hapo mwanzoni kwamba Albert aliweza kujigongesha na kuta za seli ni mtazamaji, ilikuwa ni uongo na ilikuwa njia mojawapo ya kuweza kuficha yale mambo ambayo yanazidi kutendeka ndani ya serikali. Mtazamaji, tunaona kwamba Gavana Natembeya aliweza kusema kuna kikosi maalum ambacho kimeteuliwa ili kuweza kuwanyamazisha wanaharakati na wanablogu ambao wanajaribu kuikosoa serikali. Wa pili ni Gachagua. Gachagua alisema waziwazi kwamba Albert Ojwang's case is just a tip of the iceberg, kumaanisha mtazamaji anafahamu mengi ambayo yalikuwa yanaendelea serikalini licha ya yeye kuweza kubanduliwa. Mtazamaji, Gachagua aliweza kuanika serikali wazi na jinsi ambavyo inashirikiana na kikosi maalum kilicho teuliwa na rais ili kuweza kuwanyamazisha watu wanaojaribu kuikosoa serikali. Mtazamaji, ni jambo ambalo linahuzunisha zaidi, na Wakenya wamesema kwamba ifikapo mwaka 2027 Rais William Ruto hataweza kupata kura yoyote. Fahamu mtazamaji, ni hayo kwa sasa. Nitakuwa nikikupasha jinsi mambo yalivyo. Karibu na jiunge nasi kwa kusubscribe hapa ndani ya Tany Digital.